Lililoko Zavala shule ya msingi ni eneo la babangu ambalo hajalipwa ndani ya miaka 10 hajalipwa. Kwa hiyo kutokana na baba kuwa na maradhi ya kuumwa kisukari na mama anaumwa moyo, baba akapendekeza eneo lake liuzwe. Ndio maana tupo tunakata kwa ajili ya kuuza, kwa sababu serikali haijamlipa. Watu walilalamika, wakaenda shule ya msingi, wazazi waliitishwa kikao, wakawa wameelezewa kwamba eneo hili sio la shule, ni eneo la mzee Chawala, ila serikali ilikuwa inalitaka eneo, ila serikali bado hawajamrasimishia mzee huyu, hawajampa hela yake, ndio maana sio la shule, hajapewa hela yake, yani hajalipwa. Nyumba zilizojengwa ziko 4.
Eneo hili sio eneo la shule. Hili eneo ni eneo awali lilikuwa la mtu anaitwa George Nehemia Chawala ambaye amelipata takribani miaka 20 na kidogo kutoka alikolipata mpaka leo. Mimi shughuli zangu najishughulisha na kununua maeneo na kukatakata viwanja. Eneo hili nililinunua kwa mzee huyu Chawala takribani sasa ni mwaka wa tatu toka nimeanza kulimiliki mimi niko nalo, lakini nimekutana na changamoto nyingi hususan za midomo ya watu, lakini uhalisia halisi wanadai kwamba ni eneo ambalo lilikuwa limepimwa kwa ajili ya shule ya nursery school, lakini wako watu waliokuwa wameuziwa viwanja na watu waliokuwa wako ndani ya TIA wakati huo, akiwemo mtu mmoja anaitwa Otieno, akiwemo mtu mmoja anaitwa Edgar, akiwemo mtu anaitwa Makwelele na watu wengine ambao walikuwa kwenye hiyo taasisi ya upimaji wa viwanja. Lakini nilijaribu kumuuliza yule mzee Chawala, akaniambia yeye kwenye mikutano hiyo huko awali ya yote aliwahi kushiriki zaidi ya mikutano mitano, lakini hakuwahi kupewa chochote na hakuishiriki chochote ambacho aliwahi kupewa fidia. Na mwisho wa yote walimu walikuwa wanatoa shinikizo wakidai kwamba kipande hichi ni kipande cha shule, lakini ukiangalia uhalali sio eneo la shule, ni eneo la Chawala. Na kwa bahati nzuri tulipeleka malalamiko yetu kwa afisa mtendaji. Afisa mtendaji alikuja akishirikiana na diwani, walikuja pamoja na mjumbe husika ambaye ni mjumbe wa eneo hili. Waliitwa walimu pamoja na kamati ya walimu ya shule na watu wa shule wote walikuja, wazazi. Lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba ili eneo yule mzee Chawala hakupewa fidia na wala haihesabiki kwenye orodha ya fidia. Nilimtuma ndugu yangu, alikwenda huko manispaa kwa mkurugenzi, akaenda kuulizia kwamba huyu Chawala amefidiwa au hajafidiwa. Majibu yaliyopatikana kwamba jina lake kwenye orodha ya wale watu waliofidiwa halimo, wala hajawahi kupata fidia stahiki. Wanazungumza vitu vya mdomoni kwa sababu ukweli halisi hawaujui. Kwa sababu ili serikali iweze kuwa imechukua eneo kwa mtu lazima kuwe kuna ushahidi.
Haya hasa hizi zinazojengwa shule, ninachofahamu kwamba kuna raia mmoja anaitwa George Chawala hajalipwa katika eneo hilo, ingawa shule tulielekezwa kwamba ilikuwa ni square mita 50,000 na kama na 100 au na zaidi, lakini sehemu hiyo kweli tumefanikishwa kuweka shule za msingi upande mmoja, lakini sehemu ya pili tukaweka shule ya sekondari. Sasa katika eneo hili, eneo la katikati, ina maana tulielekezwa siku zile kwamba tusiweze kujenga shule. Kwa sababu gani? Sababu tukaelezwa kwamba kuna raia pale ndani hajalipwa, mwenye eneo kuelezwa na serikali kuu ambayo yenyewe ndio inayopima na kugawa maeneo katika mamlaka ya viwanja vya ndege.
Mnaelezwa na nani?
Maana serikali tunaihusisha ilikuja kufanya kazi huko, ilikuja kwa jina hilo. Kwa hiyo mimi katika kupima hizo square mita na mimi nilishiriki. Bahati nzuri nilishiriki na nikajua kwamba mipaka yao kama walivyoiweka hicho kiwanja, lakini tulichosisitiziwa kwamba watu waliopo humo ndani wasibuguziwe.
Wala mali zao zisikatwe mpaka pale serikali itakapokuja na kuwatendea haki, ili watoke kwa heshima katika lile eneo, waende kama wengine walivyowatoa katika maeneo mbalimbali.
Ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa tawi la Zavala. Hapa tulipo ni Zavala. Eneo hili ambalo linalalamikiwa na wananchi, wanaongea vitu wasivyo vifahamu. Mwenye eneo hili anaitwa Shawala, ni mwenyeji wa, yani mwenye shamba wa asili, ina maana hakulipwa. Mamlaka ya viwanja vya ndege walilipima eneo hili kutoka kule mpaka kule mwisho eka 12, wakasema eneo hili la nini, la shule. Lakini watu hasa kama sisi tulipwa fidia, lakini yeye hakulipwa fidia ndani ya miaka 12. Ina maana ule mpango wa kumlipa ukawa haupo. Akalalamika, tukafika mwaka 2010, katibu tarafa alikuwa anaitwa Jeremia Makolele, Jeremia. Tukafika pale kaburi moja kule wanaita nini kule Kinyamwezi, unaona, akasema subirini serikali italipa, subirini serikali italipa. Kwa hiyo tangu 2010 na huu mpango alikuja kufanya miaka ya nyuma, sikumbuki vizuri, nafika yani mpaka kufika hivi ni miaka 12, yule mzee shamba lake hajafanyaje, hajalipa. Kwa hiyo akafuatilia katika ofisi zinazohusika. Kwa hiyo mwenyewe akatangaza kwamba eneo lake anafanyaje, anauza. Na alomuuzia shamba hili ni bwana Haruna Shabani, bwana Mapete kwa jina lingine, akamuuzia kwa kutaka apate hela matibabu.
Mheshimiwa Diwani, unafahamu nini kuhusu eneo hili la shule kuvamiwa hizi nyumba, vipi unazizungumziaje?
Kwani wewe hao wananchi wanajua mipaka ya eneo la shule na mipaka ya eneo ya nyumba za watu?
Nafikiri hawazijui, ndio maana tumekuuliza wewe mheshimiwa ututolee ufafanuzi kuhusiana na hili.
Sasa nenda ofisi ya mkurugenzi, nenda idara ya wapima, sawa eh? Wao ndio wana uwezo wa kujua eneo la shule mwisho wake wapi, eneo la wananchi mwisho wake wapi. Sijui unanielewa?
Na changamoto moja imetokea katika mtaa wa Zavala, kata ya Buyuni.
Ndio, ndio,
Kuna eneo la shule ya msingi Zavala. Lile eneo kuna kipande fulani kina kama eka 2, inadaiwa kwamba imevamiwa na watu ambao wanajenga eneo la shule na wanaendelea kujenga.
ndio.
Sasa kuna baadhi ya wananchi wamepatwa na taharuki kuona kwamba eneo la shule limevamiwa, lakini tulivyoenda pale tukaongea na wale wenyewe ambao wako pale, walisema tayari wameuziwa na mtu ambaye ni mtu ambaye mwenye eneo.
Mm.
Sasa tulitaka kufahamu kutoka kwako kama mkurugenzi kuhusiana na kimgogoro hiki chenye eneo chenye eka 2 pale ambao liko ndani ya eneo la shule, unalifahamu vipi?
Mm. Hapana, sijapata, hujanifikia mezani wa mgogoro. Kwa sababu umeniambia nitajaribu kufuatilia, na kama ni eneo la shule, mali za serikali zote haziwezi kuvamiwa. Msimamo wa serikali ni huo, mali zake haziwezi zikatwaliwa kiholela. Kwa hiyo itapobainika kwamba wamevamia, taratibu za kisheria zitafuatwa tu, wataondoka na wataacha eneo la shule huru.
Lakini inadaiwa kwamba lile eneo
Jibu liko wazi.
ni la TAA, walikuwa wanawalipa. Sasa yule mzee hakulipwa muda mrefu, lakini ilikuwa limetengwa eneo la shule. Sasa yule mzee akaamua kuendeleza kuendeleza katika ujenzi pale kutokana na kutolipwa na TAA, ndio maana ameamua kufanyaje kuliendeleza katika eneo hili.
Basi ndo maana nimesema kwamba sasa utaona kwamba sio, kwa hiyo kama ni hivyo, sio eneo letu lililovamiwa, maana eneo hili lio la kwetu lazima tuwe tulikuwa tumelipa fidia, ndio inakuwa eneo letu.
Aha.
Kama serikali haijalipia fidia, sio eneo lake. Na ndio maana nikasema labda ndio maana huo mgogoro hujafika kwangu, kwa sababu kama ni hivyo, maana yake hilo eneo tulikusudia kama serikali kulitwaa. Kama hatukulitwaa, mwenye nalo bado atakuwa na haki, si ni mali yake.
Ndio.
Inageuka kuwa mali ya mtu, inakuwa ni mali yako mpaka umenunua, au sio bwana?
Ndio.
Hata dukani huwezi ukasema eti ile shati nililipenda basi tayari ni la kwako. Hapana, litakuwa la kwako mpaka utapokuwa umelinunua hilo shati, ndio litakuwa la kwako. Kwa hiyo likewise, hata sisi kama serikali, kama eneo hatukulilipia fidia, bado mwananchi mwenye eneo lake ana haki juu ya eneo lake.
Nashukuru mkurugenzi kwa majibu.
Iko wazi, hatuwezi tukafanya kumwonea mtu. Kwa hiyo hatuwezi, ndio maana nikasema kwamba sijapata huo mgogoro, kwa sababu mpaka hapo sasa na wewe unabaini kwamba hatuna mgogoro, si ndio? Kwa sababu kama eneo sio la kwetu, hatujalipa fidia, maana yake sio la kwetu. Ili liwe la kwetu tunatakiwa tulipe fidia, ndio sheria zinaposema, na sisi ni wasimamizi wa sheria za nchi.
Sawa mkurugenzi. Asante mkurugenzi.
Kwa hiyo tutazungumza na wahusika tuone kama kuna haja tutalipa fidia kwa hawa ambao wameendeleza ili tuweze kulipata eneo, kama hivyo ndivyo. Lakini mimi sijapokea huo mgogoro.
Asante mkurugenzi.
Karibu sana.